Wale vijana ambao wanajiita Gen Z, ile maandamano ya kwanza ndio ilikuwa na vijana wale ambao ni walikuwa ma Gen Z wa ukweli, wale ambao walisema ile finance bill isipitishwe na rais akaondoa ile finance bill. Wale ma Gen Z ambao walishiriki ile maandamano saa hii wako shule, wako wanafanya kazi. Wale vijana ambao wanatembea kwa barabara huko Nairobi wakiharibu mali ya wananchi, hao sio Gen Z, hao ni wahalifu, wanatakana washikwe, wakamatwe, waende wafungwe. Huko Nairobi kuna mabilioni ya mali ya watu ambaye imeharibiwa. Mtu uko na duka yako, wakora wanaingia wanavunja, unarudi square zero. Kuna Wakenya ambao wamepata magonjwa ya roho kwa sababu ya kustuka. Unakuja asubuhi, duka yake imevamiwa na wakora, ati Gen Z wamechukua kila kitu, wamemaliza. Unashikwa na ugonjwa ya moyo, unakaa na yale magonjwa. Mimi ningependa wale IPOA ambaye inatisha polisi ati wanafanya sijui uchunguzi, sijui ya kushika sijui nani. Kama kuna askari ambaye ametumia bunduki yake kwa kulinda mali ya umma, ule askari asichunguzwe, na kama wataenda kuchunguzwa, mimi na Fred Kapondi tutatoa bond ya wale maaskari, ndio waendelee na kazi yao ya kuchunga mali ya wananchi ambayo inaharibiwa, sababu hii nchi tayari inasonga mbele. Rais alivunja baraza lake la mawaziri, rais akawachana maneno ya finance bill. Mumesikia jana yule Raila Odinga. Mimi zamani nilikuwa sijaokoka, lakini juzi nimeokoka, nimemkaribisha Yesu kama mwokozi ya maisha yangu. Wakati nimeokoka jana, nimeota ndoto usiku kwamba huyu mzee Raila Odinga ambaye zamani nilikuwa naona ni mtu mjinga, ambayo zamani nilikuwa nafikiria hii vitendawili haina maana, tukaita yeye mzee ya vitendawili. Ile alisema jana, sasa yule mzee ya vitendawili anabadilika jina kutoka kwa mzee ya vitendawili kwa mzee ya busara. Sababu mzee amesema kama kuna shida yoyote hapa Kenya, lazima akae chini na serikali ya William Samoei Ruto wafanye mazungumzo ndio suluhisho ipatikane, Kenya iende mbele. Na amesema ya kwamba wakati anaketi chini na serikali ya kufanya mazungumzo, hafanyi mazungumzo kwa sababu ya William Ruto, anafanya mazungumzo kwa sababu ya Wakenya. Hakuna Kenya nyingine, Kenya ni moja. We cannot sleep to the lane of lawlessness. Ati mtu anaingia kwa boma yako, mkora anakuja, anakuambia ati yeye ni Gen Z, anachukua ng'ombe yako, anaenda na yeye. Hata mwingine ameitisha mimi leo asubuhi, ananitumia message ati they are coming to occupy my house. Ati wanakuja kuchukua nyumba yangu, ati mpaka wachukue bibi yangu. Mimi nakaa mtu ya kunyang'anya bibi? Nyinyi mkiona mimi nakaa mtu ya kunyang'anya bibi? Ati Gen Z tu ati wanakuja tu wanafika pale kwa gate, ati wanaingia, ati wana occupy kwangu, ati mpaka bibi. Yeye inawezekana kweli? So mimi nawaambia hii Kenya yetu hii, hii Kenya si nchi ya vijana wenye wako chini ya miaka 18 na miaka 26 peke yake. Hii Kenya ni ya kila mtu. Ukuwe miaka 10, ukuwe miaka 20, ukuwe miaka 50, ukuwe miaka 70, hata wale ambao wako over 100, they require audience from this our government. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana wa Kenya wakuwe na tabia mzuri kama ya vijana wadogo wa hapa Mount Elgon, wakuwe na tabia mzuri kama ya vijana wadogo wa Kimilili na wa hapa Bungoma. Lakini wale wanatembea Nairobi huko na kuvunja